Kilomita 190 kutokea dimba la KMC mpaka kufika katika dimba la Jamhuri hapa mkoani Morogoro. Pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuifuata Simba Sports kutoka Dar es Salaam?
Haikuwa ngumu, na siku zote pindi endapo tunaifuata Simba huwa hatuoni kuna ugumu wote, kwa sababu tunaamini kwamba tunajitoa katika timu ambayo tuna mahaba nayo, sio mbali. Leo hii unazungumzia tu kutoka Dar es Salaam kuingia Morogoro, hususan kuna mtu anaweza kuamua kuja na SGR, anatumia lisali moja tu na dakika 45. Juzi wamba wametoka Dar es Salaam wameingia Mbeya, wametoka Mbeya wameingia wapi? Arusha. Wametoka Arusha wameingia Dar es Salaam. Lakini mimi nazungumza siku zote na wana Simba wale ambao wenye mapenzi ya kweli, wenye mapenzi ambayo kutoka katika nafsi yao, kuifuata Simba sio mbali na wala sio shida. Lakini yote kwa yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia salama ndani ya Jamhuri ya Morogoro hivi sasa saa 7 kasoro dakika kidogo. Kikubwa tunasubiri tu muda ufike ili kuona namna ambavyo tunakuja kushuhudia mtanange unapigwa kati yetu sisi, kwa maana Simba Sports na Mtibwa Sugar Morogoro.
Bana, Mtibwa anaingia na historia yake mkononi, Meja Jenerali Isamuhyo 1-1, na historia mara ya mwisho inasemekana ama imeandikwa kwa mlitoka 1-1 katika dimba hili, mara ya mwisho kukutana mkiwa mnatumia dimba hili.
Waswahili wanasema siku zote aliyelala usimwamshe. Wao kama wanaamini wanakuja na historia ya Simba ile ndio Simba hii, basi tuache na akili yao waendelee kufanyaje? Kutafakari na kufikiria. Lakini kama utakumbuka Simba ile kwenye technical bench hakuwepo Steven Barker. Leo wanakuja kukutana na timu ambayo inaongozwa na Steven Barker. Kama wao wanaamini kwamba Simba ile ndio ile Simba ile, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Joshua Mutale, lakini Tilipoe hayupo. Kuna mtu mmoja anaitwa Libasse Gueye. Kwa hiyo Waswahili wanasema aliyelala usimwamshe. Hatukuja kutembea Morogoro, moja katika miji ambayo mizuri yenye hali ya hewa kuvutia, yenye amani na upendo, chini ya Mheshimiwa Adam Malima, kwa maana mkuu wa mkoa, kwa maana ni nini? Ni Morogoro. Lakini hatukuja kutalii sisi. Ziko safari tutamwambia mkuu wa mkoa tumekuja kutalii tupokee, lakini hii tunamwambia mkuu wa mkoa wa Morogoro tumekuja kuchukua point 3 dhidi ya timu yake ya Mtibwa. Hatukuja kutembea wala hatukuja kuangalia mandhari mizuri ya milima ya Morogoro, tumekuja kupata point 3. Sisi kama Simba tuna imani kwamba hakuna kitu cha leo tunachokihitaji zaidi ya point 3. Leo hii mwana Simba ukimwekea 1 bilioni iko mbele, na mwana Simba ukimwekea kuna uhai uko mbele, lakini pembezoni ukimwekea point 3 nakwambia kwanza tuchukue point 3 afu vingine tutakuja kutafakari baadaye. Tunaamini ni pointi ambazo zinaenda kuiweka Simba kwenye level ya kupambania ubingwa. Tunaamini tunakuja kucheza mechi ngumu dhidi ya Mtibwa.
Mechi ngumu dhidi ya Mtibwa. Leo mtani wako anashuka dimbani katika uwanja wa New Amani pale Zanzibar saa 10 na wewe unashuka dimbani saa 10. Pengine hii inaleta tafsiri gani?
Mimi siku zote naishi kiimani sana. Na naamini moja katika wanadamu ambao wanaamini Mungu yupo, mimi naamini Mungu yupo. Kwenye Biblia Mungu anatufundisha kabla hujaangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzio, basi unatakiwa kwanza uangalie boriti kwenye jicho lako.
Pengine na
Focus ya Simba ni kuweza kupata point 3 katika uwanja wa Jamhuri. Hatuangalii kitu kingine chochote isipokuwa dua na sala tutaenda kuombea Azam, kwa sababu mimi nakaa nao Mbagala, majirani zangu. Mimi naamini kwamba Azam walichokifanya kile cha Mwanza ndicho ambacho tutakwenda kufanya wapi? Sheikh Abedi na no watakachokifanya Amani Zanzibar. Kwa hiyo kubwa, hatuwezi kufikiria Yanga anafanya nini. Tunachohitaji kufikiria Simba anafanya nini, kwa sababu ndo jambo ambalo hivi sasa tunalopigania wana Simba, kuona namna ambavyo Simba anapata point 3. Siku zote ukienda kwenye gari, bahati mbaya ajali ikatokea, hakuna mtu anayeweza kuipambania nafsi ya mwenziwe. Kila mmoja anakwenda kuipambania nafsi yake. Kwa hiyo kilichotuleta Morogoro ni kuipambania Simba yetu, kuhakikisha kwamba Simba inapata pointi 3. Hao watu wengine Mungu alolipanga litokee, wache litokee. Si ndio?
Bana, historia bana inaturudisha nyuma. Mara ya mwisho mkiwa katika dimba hili mlipoteza mabao 2-1 dhidi ya Prison. Pengine hiyo imekaje?
Yes, tunaamini hilo na historia hiyo ipo, lakini hatutaki kuiamini tena na tumeshaisahau. Kilichopo hivi sasa tunafikiria kilichokuwa mbele yetu masaa machache waliofanyaje yaliyobaki. Leo hii fanyeni research waandishi wa habari, sina mashaka timu zote 16 za ligi ya NBC zinafanyaje? Zinacheza leo. Lakini mechi ambayo watu wanaifocus kuiangalia ni mechi ya Simba na Mtibwa. Kwa nini wanaiangalia? Si kwa sababu Simba tunavaa jezi nyekundu na nyeupe, kwa sababu wanajua moja ya timu hivi sasa inakupa burudani kwenye pichi ni Simba Sports. Hakuna mwanadamu yote anayependa mpira hivi sasa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatamani kumwangalia Libasse Gueye. Mwamba amekuja amesema mimi nakwenda uwanja wa Jamhuri, njoo Swaiba wangu, njoo, njoo Swaiba, usiogope. Mwamba huyu namsifia sana, nampongeza sana. Amekuja kuangalia burudani ya Libasse Gueye.
Mtani wangu amekuja kuangalia burudani ya Clatous Chota Chama, amekuja kuangalia burudani ya Ahoua. Kwa hiyo unaposema lazima hivi sasa timu zote zinacheza, lazima tukubali. Lakini moja katika timu zinazocheza lazima kuna timu ambayo itamvutia kila mmoja. Huyu inawezekana kwa Yanga, lakini katika uyanga wake, lakini huyu mtu wa football, mtu wa mpira huwa siku zote anapenda kuangalia timu ambayo ana enjoy. Hivi bro, magoli ya Chama wewe enjoy?
Kuongelea wasilia kwanza, tusizungumzie ushabiki, tuongelee mpira zaidi.
Yes, yes.
Sawa? Kitu kizuri we kiongelee kwa uzuri.
Yes.
Magoli ya Clatous Chota Chama toka anaingia hapa Tanzania, magoli yake, burudani zake wote tunazifahamu. Mpaka sisi wenyewe tukaamua kumchukua akatusaidia katika timu yetu. Kwa hilo swala halipingiki kabisa. Atakayepinga ni mchawi.
Pengine tuseme huu ni wakati sahihi na wewe kwa mwana Msimbazi.
Hiyo hapana. Hapana, nisiongope. Hiyo haiwezekani. Mimi ni mtu wa mpira. Siwezi nikasema kwamba kwa kuwa mwenzangu leo msimu huu ana perform vizuri basi na mimi niwe kinang'anang'a. Hapana, hao wanaokuwa ni wale watu wa kurisishwa tu, yani muda huu kesho pale, kesho kula pale. Sisi tumependa wenyewe timu. Hatujachaguliwa na mtu timu, tumependa wenyewe.
Pengine unaona Yanga kwa bingwa msimu.
Yani leo ndo tuseme kwamba hatima ya ubingwa ndo leo, kwa sababu timu zote hizi ilokuwa imekaa mbele pale kwenye msimamo wa ligi na ilokuwa nyuma yake pale wanacheza wako uwanjani. Kwa hiyo leo sasa ndio itaamua nani achukue ubingwa. Simba leo akishinda anamngojea mwenzake sasa huko naye.
Bwana, umeona Simba ya asali na maziwa ya Libasegei.
Umemsikia Mwamba? Umemsikia Mwamba? Huyu mtu wa football. Lakini wacha nimwambie kauli moja nyepesi na nzuri. Kobe hana sifa ya kupanda juu ya mti. Mungu hajamumtengezea kobe kuwa na akili ya kupanda juu ya mti. Ukimwona kobe juu ya mti jua kafanyaje? Kapandishwa. Ukiona Dar es Salaam Young Africans, timu ya Swaibangu inaongoza ligi, basi ujue makosa ya kibinadamu ya nani? Ya waamuzi. Leo ndio leo endapo ingekosekana matatizo ya waamuzi, Simba Sports ndio alikuwa na haki ya kufanyaje? Ya kuongoza. Leo ukimuuliza huyu mtu wa mpira, anajua kwamba Yanga alikuwa hana haki ya kupata pointi Zanzibar kwenye ligi. Mwamuzi amewabeba. Naongopa?
Kwa hilo wana mpinzani wangu sitaki sasa mwisho, yani sitaki na nini ongelee sana mambo kama hayo.
Anagopa
Bwana, nikushukuru sana.
Hapo bwana ni uache ndugu yangu hapo.
Hii ndio inaonyesha namna ambavyo moja katika timu ambazo inatoa burudani hivi sasa, burudani ni Simba. Leo mwana Yanga amekwenda kuthibitisha hivi sasa. Kuna Waranga wengine wa kweli, kuna Yanga wengine wanafiki. Huyu ni mkweli ambaye aliotoka hapa anasema hakuna mwanadamu yote mwenye kukataa. Moja katika kitu ambacho unapata burudani pindi endapo Chama anapokuja kuscore. Uzuri wa Chama wakashawishika wenyewe fanyaje kumchukua. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kupambana na inshallah kitu ambacho kilichonifurahisha kuona wana Moro wamekuja, wamekuwa wengi, wamekuja kuisupport team ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya point 3. Kuna wamba wametoka hapa Manungu, nimewaona. Kuna wamba wametoka Msoro hapa, nimewaona, ili kuna namna ambavyo wanakuja kuisupport timu yao, na inshallah naambia wana Morogoro tutakuja kuziona leo starehe za kina Libasse Gueye, na mwisho wa siku tutachukua point 3 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Bana, kwa kumalizia, umeona ile Simba ya asali na maziwa?
Yes, yes, yes. Juzi baada ya mechi tuko Arusha, nilipata bahati ya kuongea na mwalimu Steven Barker. Nikamwambia mwalimu, vipi namna ambavyo unavyoona timu yako, kile ambacho nilichokitaka kimekamilika? Akasema hapana, ndio kwanza Simba niliyoitengeneza na asilimia 48.
Asilimia?
48. Kwa hiyo sisi mashabiki tumeridhika, lakini aliyepewa dhamana kuiongoza Simba hajafanyaje? Hajaridhika. Lakini niwaambie wana Simba, tuendelee kushikamana, tuendelee kusimama kuisupport timu yetu, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu yako mabadiliko makubwa yanakuja kwenye Simba, kuona namna ambavyo mwakani tunafanya vizuri zaidi kupita haya ambayo mwaka huu tuliyofanya.
Bwana, nikushukuru sana.
Nami niwashukuru sana kwa dhati ndani ya moyo wangu waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Ziko sura hapa niliziona Mbeya za waandishi wa habari, ziko sura niliziona Arusha za waandishi wa habari, ziko sura nimeziona Morogoro kwa waandishi wa habari. Yote.